Mimi hata sitaki kuongea mengi.
Tumsikilize tu mwenyewe.
Mimi nina tatizo lenyewe ni la kifamilia. Mimi nimekuwa na mwanamke, huyo mwanamke nimemuoa mwezi wa 7 2025, ambao ni mwaka jana. Nilivyomuoa nilimuoa akiwa na mtoto,
Wakati unamuoa alikuwa mjamzito ama alikuwa na mtoto?
alikuwa na mtoto, mtoto wangu huyo.
Yaani hujanielewa. Wakati unamuoa alikuwa tayari ana mtoto, lakini huyo mtoto ni wa kwako ama wa mwanaume mwingine?
Ndio, wa mwanaume mwingine. Yule mwanamke wakati nakutana naye alikuwa na mtoto ambaye ni mtoto wa mume mwingine.
Ehe.
Tulivyokutana, mimi kabla ya kumpeleka nyumbani, tuliishi kwenye mahusiano karibia miaka 2. Ndani ya miaka 2 akawa amejifungua mtoto ambaye yule mtoto ni wa kwangu,
Kwa mujibu wa kwako mwenyewe lakini ehe.
Kwa mjibu wa kwangu na mjibu wake. Lakini alivyojifungua yeye alidai kwamba nimpeleke, nikaamua nyumbani kwangu, yaani nimpeleke nyumbani atoke huko alikokuwa, sababu tulikuwa bado tupo kwenye mahusiano, yaani iwe ni kumuoa kabisa rasmi, ambapo nikaja nikamuoa 2025 ambao ni mwaka jana, ambao ilikuwa ni mwezi wa 7.
Nyumbani kwenu, nyumbani kwao? Ah, okay. Ehe. Umemwoa kimila, kidini?
Nilimuoa kimila, ndio. Alipofika nyumbani, yule mtoto ambaye ni wa mume mwingine yule alimpeleka kaishi kwa bibi yake. Mimi nikawa naye nyumbani na mtoto huyo ambayo kwa mji inasemekana ni wa kwangu. Sasa tulivyoendelea kuishi, tukaendelea kuishi, lakini chokochoko zikawa ni nyingi. Na hisi ya kumaliza hata miezi 2 akawa ameenda kwao, ikawa ni zile za kuachika na kwenda kurudisha, kuachika na kwenda kurudisha. Wakati huo alivyoenda kwao niliongea naye sikuendako, akarudi nyumbani. Haya, mara ya pili akafanyaje? Mara ya pili alivyorudi tena haikupita miezi, akarudi tena kwao, tena kurudi kwao alichukua uamuzi akaenda kupanga ni nyumba za kupanga, yani alichukua uamuzi hamna kwenda kwao, akaenda kupanga, yani kupanga nyumba yake yeye mwenyewe, aishi yeye mwenyewe. Hapo sasa ndo nikawa yani nimechoka, ikabidi nisaidiwe.
Uamuzi aliochukua wa kwenda kupanga mpaka sasa hivi
Ndio. Hamna, alivyoenda kupanga nilijaribu kuzungumza naye. Nilivyozungumza naye akarejea tena nyumbani. Alivyorejea nyumbani ndo mpaka sasa yuko nyumbani, lakini yani inasemekana kwamba yuko nyumbani, lakini si kwamba yuko, naweza nikasema fikra ni kama yuko nyumbani, lakini mwili haupo nyumbani, kwa sababu yule mtoto aliyekuwa naye, yani tuachane na huyo mtoto ambaye inasemekana ni wa kwangu, yule mtoto aliugua. Alivyougua akaenda kwao, kwa sababu yule mtoto si alikuwa kwao, yani kwao na mama yake na huyo mwanamke niliyemuoa. Alivyoenda kwao, mamake alikuwa anaenda kwa nia ya kumsaidia matibabu nini,
Kumuuguza kiufupi.
tangu aende, naweza nikasema nilimuoa mwezi wa 7 2025, up to this time, yani mpaka sasa hivi naweza nikasema kwamba ninaye zaidi ya miezi 10.
Mm.
Siwezi nikasema mwaka kwa sababu mwaka unaenda kuisha mwezi wa 7. Naweza nikasema na miezi 10, 11, lakini ndani ya hiyo miezi 11 naweza nikasema kwamba alijaribu kutoka nyumbani tukiwa hatuwasiliani vizuri, yani ile kuamua kutoka niwekeje hii, yani ile ya kuachana na kurudiana ni kama mara 4 au mara 3 kama sijakosea.
Mm, mm. Mm, mm. Mm.
Lakini sasa hivi mara ya mwisho ameenda kwao ni kama ameenda kutibisha mtoto,
Mm. Kama alikuwa anatafuta sababu.
kumuuguza mtoto. Ndio yani mimi mwenyewe najua kama mtoto anaumwa kweli, kwa sababu yeye ni hana siku, nina simu ambapo wakao walikuwa wananipigia mimi ndio wanawasiliana.
Mm.
Walinipigia simu wakaniambia kwamba mtoto anaumwa kweli, waliniambia mtoto anaumwa na ilikuwa ni usiku, kabidi aende asubuhi yake. Walivyopiga simu kweli, walipiga simu kwamba mtoto anaumwa, yuko hospitali, hana msaada wowote. Nikamruhusu akaenda. Alivyofika kule tuliwasiliana, alivyofika kwao tuliwasiliana kama mara 2 au mara 3. Sikupata nafasi ya kwenda kumuona huyo mtoto kwa sababu naweza nikasema ni mbali mbali kwao, kuweka mambo ya usafiri nini na nini ni hivyo, lakini pia naweza nikasema huenda angebaki mazingira yale ambapo mtoto alikuwa ningefika. Sema kwa sababu alienda, ikasemekana kwamba kama ninavyojua kwamba mtoto alizidiwa, alivyozidiwa ikabidi apeleke kwa baba yake, ambapo kwa baba yake ni mbali kabisa na mimi pajui wala sipafahamu, na mpaka sasa hivi ana wiki 3 ametoka nyumbani kwao amepeleka mtoto kwa baba yake, na inavyosemekana mimi siongeagi naye, lakini ninavyojaribu kupiga simu kwao naelezwa kwamba alipeleka mtoto kwa baba yake, na huenda kule alikompeleka mtoto huenda mtoto amezidiwa na mpaka sasa anamuuguza. Mimi yani hicho ndio kimenichanganya. Cha kwanza siwasiliani naye, afu angalia purukushani ambazo zimepita.
Kwenye maisha yangu mimi na yeye tangu nimuoe inanipa wasiwasi.
Ni purukushani gani ambazo zilizopita toka umuoe? Labda unaweza ukatupa kiufupi tu.
Purukushani ambazo zimepita tangu nimuoe ambazo ndo zinapelekea mpaka yeye anaachika achika ovyo, ndani ya miezi miwili ameondoka, ndani ya miezi miwili ameondoka. Ni kwamba naweza nikasema mke wangu ni kama mimi hanielewi ninachokizungumza, yaani hawezi akasema kwamba huyu ni mme wangu, anachokizungumza niendane naye hivi. Nikisema kwamba nimshauri hivi nimshauri hivi, yeye hawezi akanielewa, yaani yeye ni kupanda juu. Nikisema nieleze hivi nieleze hivi kidogo tu, yeye anapanda na yaani ni mtu wa kupanda tu, anasema piga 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 piga, maana nimpige nini, anakuwa anataka nimpige apate nani, apate cha kuzungumzia, ionekane kwamba mimi ndio nipo kwenye makosa. Lakini pia ukiachana na hiyo, yeye ninaweza nikamwambia kitu bila anavyokichukulia. Mimi naweza nikamwambia kitu kwa uzuri. Kwa mfano nikamwambia kwamba wewe kitu hichi ambacho nakifanya sio kizuri. Wewe ukishamwambia kwamba sio kizuri, yeye kama alikuwa anakiona ni kizuri, aweze akatafakari kwamba kweli huyu mtu anachoniambia ni hivi ni hivi, alafu niendane naye hivi. Kwa yeye yani yeye ni wa kubadilisha kitu kuweka kwenye maana nyingine.
Wakati unataka kumuoa, mmeanzisha uhusiano na tayari ulimkuta na mtoto, walikwambia ugomvi wake na mzazi mwenzie ama ukuwahi kuuliza chochote kwa sababu ulitokea tu kumpenda na ukaamua kuanzisha naye uhusiano?
Huyo mtoto wake mimi sikuwahi kumuuliza, ila tu ni ile tu ya kuuliza, sikuuliza kiundani zaidi kwa maana nijue haya maisha, sijui naweza nikasemaje, ila aliwahi kuniambia kwamba yeye hakuwahi kuelewana na baba yake na huyo mtoto. Alafu yeye kitu ambacho aliwahi kuniambia, aliniambia kwamba kitu ambacho kilimfanya aachane na mume wake kwamba yule mwanaume alikuwa hampendi na hamthamini, alafu pia alikuwa anapenda wanawake wengi.
Sawa. Sasa nataka nikuulize tu swali moja kwamba mpaka inafika hatua mwanamke anaamua kupanda wakati mnagombana, labda ni kitu gani ambacho unachoweza kumwambia hiki acha, alafu yeye akapanda, labda ni kitu gani?
Yaani huyu mwanamke wangu jinsi alivyo, unajua mimi mke wangu labda niweke sawa. Mimi mke wangu naweza nikasema ni mtu ambaye huenda nimemkosea kidogo au sijamkosea. Naweza labda nikatoka nikaenda kutembea. Mimi nikitoka nyumbani, natoka nyumbani namuona kabisa yuko sawa, wala hamna shida, lakini ninavyorudi nyumbani, nikirudi nyumbani nakuta ni mtu ambaye tayari, yani ni mtu ana hasira, mtu kama ana mawazo, ni mtu kama ana nini. Kwa yani inanichanganya na nikaamua kwamba nikae kimya tu nisimuongeleshe, kama ana zake huenda atakuja kubadilika. Mnaweza mkakaa hata mwezi, ni hivyo yani mnapishana kama matrela tu humo ndani. Ukiamua kwamba umuulize ni kitu gani ambacho kinasumbua, yeye anao uwezo wa kukwambia kwamba hamna kitu, lakini kwa sababu moyo bwana ni kitu, kwa sababu nakuwa unawaza vitu vingi, kwa sababu huwezi ukakaa na mtu ambaye hauwezi ukazungumza naye na wakati ni mke wako, hamwezi mkapiga stori, lazima itakulazimu utengeneze mawasiliano mazuri, lazima utamuuliza ili ujue kwamba ni kitu gani ambacho.
Ni kweli
Sasa inapofika hatua ya kumuuliza na anakuambia kwamba hasumbuliwi na kitu chochote, wewe mwenyewe unaweza ukajikuta ni kwamba umechanganyikiwa.
kabisa.
Kama imekuja ni kuchanganyikiwa, lazima utamuuliza kwa kufoka na wewe, yani kwa sababu tayari hauelewi. Sasa mtu gani ambaye unaweza ukakaa bila, yani mtu hana furaha wiki, mwezi, na ukimuuliza kwamba kipi ambacho kinamsumbua yeye hawezi akakwambia. Badala ya hapo unamuuliza na kuambia hamna chochote. Kwa kama amekwambia hamna chochote na wewe unaona kabisa huyu mtu hawezi kuwa hivi bila sababu, ni kwamba utajiaminisha kwamba labda huyu mtu ananidanganya na kitu kipo ndani ya moyo wake, sema hataki kuniambia. Au fanya juu chini kujua ni kitu gani ambacho kinasababisha awe hivi.
Ashia kukufuma na message labda za wanawake wakati mko ndani ya uhusiano na baada ya kumoa kimila,
Kwenye kunifumania na message hamna, sijawahi kufumaniwa mimi na message yoyote.
na wakati anakwambia naomba unipeleke nyumbani kwenu alitamka mwenyewe, na wakati huo kabla hujamuoa kimila, mapenzi si yalikuwa ni mazuri kabisa?
Mimi yule mwanamke naweza nikasema mapenzi kweli alinionyesha mapenzi mazuri wakati sijampeleka nyumbani, lakini naweza nikasema mapenzi mazuri sana ambayo alinionyesha mapenzi mazuri sana wakati, lakini baada ya kujifungua yale mapenzi aliyokuwa ananionyesha akiwa na ujauzito ni kama yalipungua. Yani hicho ndio kinachoniumiza. Huenda alikuwa Ananipenda kwa sababu anajua, anatambua kwamba kuna kitu hapa nikijitenga hivi, kuna tukaachana, huenda kuna kitu kitakuja kunisumbua, huenda huu ndio msaada nilionao utakuja kunisaidia wakati nikipata shida. Naam.
Wewe unajishughulisha na nini?
Mimi ni mkulima, nalima maharage, mahindi.
Na unauza vizuri tu na unapata pesa.
Pesa zinapatikana, pesa ya matumizi haiwezi kukosa.
Na wakati kwenye uhusiano ulikuwa ukimpa hela sana ama ulikuwa ukimpa hela kawaida tu, na baada ya hapo ulipomwoa kimila uliendeleza kumpa pesa vile vile ama pesa ilipungua kidogo?
Yaani kusema ukweli, mimi kwenye wakati tukiwa kwenye mahusiano sikuwahi kumzoeza kuhusu kitu kinachoitwa pesa. Na siwezi nikasema kama alikuwa ananipenda kwamba alikuwa ananipenda kwa sababu ya pesa.
Okay.
Siwezi nikasifu hicho. Sikuwahi kumpa pesa wala sikuwahi kumzoesha kitu chochote kuhusiana na pesa, na mpaka wa leo niko hivyo. Kama ni matumizi ni matumizi, wala sio ile ya kusema kwamba chukua hii shilingi 5,000 ukanunue kitu chochote unachokitaka. Hamna, ni kila kitu kinaenda kwenye mfumo kulingana na maisha tulionayo na maisha ambayo anayajua niko nayo mimi mwenyewe.
Okay. Nilichokuja kujifunza, wanaume baadhi yao wanapitia, unajua wanaume sio wazungumzaji wa mambo yao tofauti na sisi wanawake. Yaani kuna wanaume sasa hivi wanapitia mambo mengi sana, na hasa kwenye ndoa zao. Na ndio maana wanaokufa wengi wao ni wanaume. Ukiingia kwenye hizi ndoa hizi ukiziangalia, utamkuta mtu mjane, ukimkuta mgane
Nadra.
katika 10 yuko mmoja, lakini wanaume wengi hawana pa kuzungumzia. Sasa namba hii hapa 0718 91 21 72. Unaweza ukatuma ujumbe wako hapo, na vile vile kwa hiki ambacho tutakuja kukijadili kwa kina. Lakini kwa yule tumekuongeza, kulikuwa katika upande wa jirani ambaye uko kwenye daladala unasikiliza hivi sasa, basi tunakukaribisha, na ambaye uko nyumbani tunakukaribisha vile vile. Lakini kabla hatujaelekea popote, tukukumbushe namna gani ya kushiriki, kwa sababu itakapofika dakika 55 tutakwenda kutoa. Yuko mke ama yuko mwanamke ukimuoa, ni kweli yeye ni single mother mwenye watoto wawili, mwenye mtoto mmoja, umeona?
Mhm.
Na akawa amenyooka kama rula. Yaani anakueleza ukweli sababu ya kuachana na mzazi mwenzie na sababu ya kufanyaje na mzazi mwenzie. Umeona, anakueleza kila kitu ukweli. Na anapoingia kwenye mustakabali wako mwanaume, na anakuwa amenyooka hivyo hivyo, hata yule mwanaume mwingine amfuate, kwa sababu wanaume, yes, wanaume ana tabia moja.
Mm. Na hana shida naye. Mm.
Anaweza akamwacha mzazi mwenzie kwa kasoro ambazo anazozijua yeye, akaenda akatafuta mwanamke mwingine, na huko pia akakutana na mwanamke ambaye ni single mother vile vile, lakini akawa yuko tayari kuweza kuishi naye kutokana wameelewana zile tabia, wameendana.
Mm. Ndio. Mm. Wameendana. Mm.
Lakini ikafika hatua wanaume ni wepesi sana kukinai.
Mhm.
Ehe, ni wepesi sana kukinai. Inafika hatua anasema do, heri ya shati bovu kuliko mgongo wazi. Yanamaanisha kwamba ni bora alivyokuwa na yule mzazi mwenzake kuliko huyu.
Wa kwanza kuliko huyu. Mm.
Umeona?
Ndio.
Akamtamani huyu arejee. Sasa anafanya visa na vituko. Lakini kuna wanawake wana misingi yao na misimamo yao na wako tayari kumwambia hadi huyu mwanaume ambaye anaishi naye, bwana, mzazi mwenzangu ananifuatilia sana.
Ni kweli.
Mzazi wangu ananifuatilia sana, anataka mimi na yeye turudiane, anataka mimi na yeye tuwe pamoja, anataka mimi na yeye tufanyaje, anataka mimi na yeye pamoja. Lakini mwanaume anamwambia wewe mwenyewe ndio utaamua, kwa sababu mwanamke achungiki.
Mm.
Wewe mwenyewe ndio utaamua.
Kabisa.
Lakini ehe, umeona, wewe mwenyewe ndio utaamua.
Binadamu hachungiki. Mm.
Ehe, mimi siwezi nikakunani. Kweli mwanamke akatengeneza misimamo yake na misingi yake, na akaona kabisa ili hawa watoto wasije wakati wakifaa tukakutana, watoto wakapelekwa kwenda kusoma boarding.
Kuingilia. Mm.
Umeona, ama watoto wakakaa kwa bibi. Lakini kuna baadhi ya masingle mother, kuna baadhi niseme kuna baadhi tena, inaomba hii iende hadi kwenye mtandao, kwenye page yetu ya Instagram. Kuna baadhi ya masingle mother huwa ni waongo.
Ndio.
Uongo wao ni nini?
Mhm.
Leo hii ana mwanaume anamhudumia vizuri huyo ambaye amezaa naye, lakini baadhi ya wanawake hawa ambao masingle mother wameumbiwa nini?
Mm.
Tamaa. Mama ama wanawake tumeumbiwa nini? Tamaa. Na yes, baadhi yao mwanaume anapomtongoza haelezi ukweli, kwa sababu yule mwanamke amezaa na huyo mwanaume, lakini hawaishi pamoja.
Baadhi yao. Mm.
Mwanaume anahudumia kila kitu. Mwanaume anahudumia kila kitu, hana hiana.
Hana hiana.
Lengo la kumuoa, kuoa ni wakati ambao Mungu ameupanga. Unajua ndoa, kumiliki ndoa, kumiliki ardhi, kuwa na nini ni Mwenyezi Mungu mpaka akupangie.
Ni kweli.
Sasa yule mwanamke anatumia kigezo kwamba mwanaume anamwambia mimi nataka mimi na wewe tuwe ndani ya uhusiano pamoja, kama tukienda vizuri ni kuoe. Sisi wanawake tena mwanaume anamuuliza, kwa sababu mwanaume lazima amuulize, je, una changamoto yoyote mama? Anammaliza yule mzazi mwenzie, anammaliza mama, anammaliza kama nyoka anayetafutwa hips, alafu hazionekani.
Yeah.
Ukikutana na nyoka mwenye hips hapa, mimi ninakununulia chakula wiki mwezi mzima.
Nyoka anatafuta hipsi.
Labda ameze kitu akatune. Umeona?
Ndio.
Wanawake sisi tuna tabia moja mbaya sana baadhi yetu. Ataanza kummaliza yule mzazi mwenzake. Mie kashasikasikia ndoa, kama tukienda vizuri tutaoana. Mie nakwambia mimi nimezaa naye lakini namvumilia, nimemfumania sana, nimemfanyaje kunioa lele.
Anammaliza mama.
Anammaliza mama. Anammaliza kwa sababu huku kasikia swala linaloitwa ndoa.
Anataka akastirike tena bibie.
Pazuri hapo patamu hapo.
Patamu hapo.
Bibi yule purukushani purukushani, mwanaume anahudumia, mwanaume anahudumia, mwanaume anahudumia, mwanaume anahudumia, anapiga kimya. Kuna wanawake wanapiga kimya mama, mpaka posa inaletwa anapiga kimya, kila kitu kinapigwa kimya.
Si ndo yule miaka 7, watoto 7.
Na wanaume hawana hiana, nikukalie nne, nikukalie neke na nne kabisa. Na wanaume hawana hiana. Kishasikia hivyo, mimi leo hii siwezi kuja kumzungumzia mzazi mwenzangu mazuri hata siku moja, na nahitaji mimi niolewe. Lazima nitayazungumza mabaya.
Ni kweli.
Mwanaume na yeye bila kukaa chini kutafakari wala nini, ndo kashapenda. Imefika hatua sasa mwanamke anamwambia mzazi mwenzie, mimi naolewa. Mzazi mwenzie anaolewa eh. Na mwingine anasema na mwingine asemi. Imefika anaingia ndani mama. Unajua hiki tuwe nacho wanadamu eh. Leo hii unapoingia ndani kwa huyu mwanaume ambao ukamwacha mzazi mwenzako, usifikiri huyu mwanaume naye kanyooka kama rula, kwa lugha nyingine niitumie. Na yeye kapinda kama barabara ya Chunya. Hakuna mwanadamu alikamilika. Na yeye mwanaume kapinda kama barabara ya Chunya. Siku mbili tatu wanawake tuna kinai, ndio unaanza kurudisha milonjo kwa mwanaume mwingine uliokuwa naye. Umeona hicho kitu?
Ndio.
Unasahau kwamba leo hii ulichokizungumza chote ni cha uongo. Wanawake wote mnaojiita masingomadha, leo ametokea mwanaume kukutongoza, sema ukweli bwana, mimi mzazi mwenzangu ananihudumia kila kitu kila kitu, lakini kuhusiana swala la ndoa silijui mpaka leo kama atanioa wala anioi. Lakini usimsingizie mtoto wa watu kwamba mie ana moja, ana mbili, ana tatu. Na hasa kuna wanaume ambao sio mabahiri. Mwanamke ambaye ni single mother akikutana na mwanaume sio mbahiri, mama anajimaliza. Mwanamke kulia
Ah, kawaida.
kawaida. Wakati mwingine kuna shoga yangu moja anasema, shoga yangu nimepata bwana, huwezi kuamini da Mariam. Nataka nilie, machozi amenisaliti. Machozi akamsaliti, akulia mama.
Chozi limegoma.
Kuna wakati mwingine chozi akamwambia nitakusaliti leo. Umeona?
Mezidi uongo.
Umezidi uongo. Kwa hiyo haya yote ya huyu kaka yaliyompata, kweli huyu kaka ana shida zake, na mimi nikasema nitakuweka kati mwanangu, nitakueleza ukweli. Huyu mwanamke kapigiwa simu mama yake, ile mipango miji. Umenielewa eh? Mimi nina shoga yangu mmoja. Naomba nisamee shoga yangu huko ulipo, naomba unisamee. Ile shoga yangu anakuambia, Mariam, huyu mwanaume kunipeleka mziki ya jambo, kuninunulia bia ya jambo, lakini nikimuomba hela anipi. Tunafanyaje? Nikamwambia hivyo, unataka tufanyeje? Umeona? Nikamwambia unataka tufanyeje? Nikamwambia sasa nisaidie. Nikamwambia sikiliza.
Tuue mtu hapo.
Mama yako nyumbani ana uwe mtu, mama yako nyumbani ana umeme hana? Hana. Sasa tunafanyaje? Tafuta mtu akuigizie ndo mimi nampa, tafuta mtu akuigizie ndo mama yako mzazi. Akasema mbona naye dada yangu? Dada yeye mpange. Dada anapigiwa simu, habari za saizi? Salama mwanangu, habari za huko? Hamjambo. Sauti ya mkubwa ni ya mkubwa unajua eh? Hamjambo, hatujambo. Haya baba, asante. Haya haya. Mama ndo mkwewe anakuingizia ule umeme, anakununulia umeme. Yaani mdada akachomeka nde.
Mdii moja kwa moja.
Mimi ikabidi nimwangalie. Kaambia kwa hiyo huyu nani? Akasema huyu dadangu. Kaambia mambo umeona? Sasa huyu mimi ninakwambia ukweli, kijana wangu mwenye umri wa miaka 23. Hakuna mgonjwa anayeumwa mama. Hakuna mtoto anayeumwa hapo wala nini. Hii ni mipango miji.
Walikuwa hata kumkimbia.
Umeona, hii ni mipango miji. Mipango miji inaendaje? Mama mi mwanaume nishamchoka. Mwanamke akikukinai hata akikuangalia na kuona kama guruguja. Umeona?
Anakuona kuelewi.
Akikuangalia na kuona kama guruguja. Sasa anakutafutia kila aina ya sababu. Ukiingia kwenye 18 za mwanamke umekwisha.
Amekumaliza.
Kwa hiyo huyu mwanaume nimemuuliza, huko alipopelekwa mtoto wake ulishai kwenda kumuona? Hapana. Hili kosa jingine.
Hawampokelei simu.
Hapana. Mtoto wa mke wako anaumwa, yuko kwa mama yake, na wewe nyanyuka nenda. Yeye hakwenda. Unategemea nini? Au unapenda ua upendi boga? Ukioa mtu mwenye mtoto, basi kama una mapenzi na mtoto wako, na yule mtoto wa mwenzio pia umpende. Kosa alipolifanya hapo, na pia si kosa, mwanamke kajua udhaifu wa huyu mwanaume wake akamtandika pale pale.
Hakuenda pale pale.
Kwa hiyo mimi ninachokushauri, ukiamua kunyoa nyoa, ukiamua kusuka suka, ukiamua kutia maji tia maji. Ukweli ninakwambia huyu bwana, huyu bibie karudiana, kwa sababu anakujua, anajua we yule dada ana simu. Karudiana na mume wake, mzazi mwenzake.
Na usikute kashanunuliwa simu.
Sasa ndo nataka nijue yule mtoto uliyempa, yule mtoto ambaye alikuja kwako, je, uko naye ama huko naye? Na kama unasikiliza nitumie ujumbe, dada Mariamu, huyu mtoto mimi sasa hivi yuko huko huko. Huyu bibi kamkinai, huyu mwanaume kamkinai, anajua mwenyewe. Inawezekana kuja ndani mdomo unanuka.
Migomba. Tutoe pesa kwanza. Tutoe hapo hapo ishia.
Wewe mimi nakutafutia kasoro sio za nchi.
Hapo hapo ishia. Ni dakika ya 31. Ni Migomba akiwaga yupo, mimi napenda kudanganywa. Wanaume wengi wanapenda kudanganywa. Leo hii hapa mimi nije niseme kwamba baba mtoto wangu ananipenda, ananihudumia vizuri mtoto wake. We kama unataka kunioa nioe. Migomba wallahi nakwambia jicho langu nitie mchanga siolewi.
Amna.
Migomba jicho langu nitie mchanga siolewi.
Labda watu wametofautiana.
Wallahi. Wallahi Migomba.
Nakwambia.
Nakwambia mimi hapa leo eti ndio single mother nimpate mwanaume.
Kweli. Sasa mwanaume sana niuliza.
Wallahi anioi Migomba.
Unajua anakuulizaje? Angalia.
Anioi Migomba.
Mariam, mambo vipi?
Tego.
Safi. Hebu nifanye nini?
Maria, mambo vipi?
Safi tu.
Mimi nataka nikuoe.
Sawa, lakini nina mimi naomba niweke wazi na mzazi mwenzangu ambaye ndio tumebahatika kupata watoto wawili ama yule mtoto mmoja.
Vipi kwenye huduma anakutumia, mnawasiliana?
Huduma namshukuru Mungu.
Migomba kuoe.
Ananioa.
Wallahi jicho la mimi nimeapia. Unajua Watanzania wengi
Ukimwambia ukweli mwanaume, nani tuandikie hapo? Ukimwambia ukweli mwanaume ataacha kukuoa, atanioa kama ukimna hivyo
Migomba, wanaume wengi pamoja na sisi wanawake, kwa kifupi na Linus nione, Watanzania wengi hatupendi kuambiwa ukweli. Wallahi nakwambia. Yaani sisi tumeshazoea uongo ule kuuona ukweli. Ili sisi tuweze kuenjoy kwenye penzi, ni lazima mmoja akandiwe kwamba anipendi, anitaki. Ukimsifia tu kwamba anahudumia watoto wake, anatoa huduma na kila kitu, lakini ana mwanamke wake. Lazima hapo mwanaume anayeambiwa vile sasa, atakuwa anapiga huyo. Sio, umenielewa? Yani anahudumia kabisa, atakuwa anapiga huyo. Kwa hiyo kesi nyingi za masingle mother ambazo wanazozipeleka kwa wanaume zao, baba fulani anipendi, baba fulani anihudumii. Ndio hapo mwanaume anaona kabisa kwamba uhalisia kweli atakuwa apendwa ahudumii, ndio maana akaja kwangu. Leo hii mwanamke single mother akanyooke, wallahi haolewi. Na ndio maana wanaume wengi wanaona kudanganywa ni ukweli.
Kweli.
Sasa ifikie hatua unapodanganya kwenye uhuba lako unaloenda kulianzisha, uelewe ya kwamba mapenzi huwaga hayana siri.
Lakini
Yaani mapenzi kama mjamzito tu.
ni kweli.
Yaani lazima itakavyokuwa, lazima utakuja kuonekana kama pembe la ng'ombe. Ndio mapenzi ni kikohozi.
Alifichiki.
Umenielewa? Leo hii umedanganya mzazi mwenzio akupendi, akupendi, mnagombana, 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 umeolewa kwingine. Lakini kama kweli amna hizo itikadi za kugombana, anahudumia, lazima tu itakuja kujionyesha. Ndio kama hiyo. Na ndio maana wanaume wengi hawataki kuanza mechi 2-2. Wanaume wengi hawataki kuanza mechi 1-0. We kama unaenda kuanza mechi 2-0, 2-0, nenda kaanze. Mwenzako ana watoto wawili, wewe mmoja, 2-0. Kama unataka kuanza mechi 1-0, kaanze bibi. Lakini ukae ukijua wewe 1-0, mwenzako kuna mwingine ambaye tayari kashampa bao moja.
Lakini dada nataka nipende nikuongeze hapo kwamba kuna mwingine anakuwa kama nilivyosema, kuna mwingine mzazi mwenzie anamhudumia vizuri sana, wamezaa watoto wawili, na kuna mwingine wako kwenye ndoa kabisa au hawajafunga ndoa, lakini wapo wanaishi.
We upo. Haya, vizuri sana.
Wapo kabisa wanaishi, hawajafunga ndoa. Mwanamke anasema, yani mwanaume anamuuliza, umeshaolewa?
Mm.
Hapana, sijaolewa. Ah, kwa hiyo umejipangaje? Sema mimi hata simuelewi mwanaume mwenyewe, kwa sababu kwanza tunagombana kila siku kila siku.
Mm.
Kumbe yale ni maneno tu ya kumkandia yule mwanaume aliyekuwa naye.
Kabisa, vijindimu apate ile ndoa.
Ehe, ili ehe, na si ndoa tu. Kama kuna, unajua kuna wanaume Mungu kawapa wepesi wa kutoa na Mungu kawapa huruma ya kutoa, lakini wakati mwingine huruma yako mwanaume iangalie mbele, inaweza kuja ikakuponza, kwa sababu
Unyu hela. Kumbe umenielewa hapo. Eh. Mm. Kabisa. Kwa sababu mwanaume, ni kuongeze kidogo, mwanaume akitaka kukugea hela kuna vitu vitatu. Cha kwanza inawezekana kakupenda, cha pili kakutamani, cha tatu huruma.
cha pili akakutamani.
Basi zaidi ya hapo hamna.
Ehe, umeona huruma kutokana na wewe uhalisia ulioubeba na machozi.
Mm, mm.
Umefika kwa shoga yako, ambia yule bwana, shoga yangu, ukimlilia machozi tu kidogo. Unajua kuna wanaume wapendi machozi.
Anakupa.
Ukimlilia kidogo tu machozi, anakupa pesa.
Wana huruma.
Kwa hiyo shoga yangu umempata.
Wanaume wana huruma sana.
Sasa shoga yangu namfanyaje? Sasa nifanyaje? Na huyu bwana uliokuwa naye, ha? Bwana huyu nambeba mgongoni.
Umeona sasa?
Namwacha hapo hapo kama alivyo ndugu yangu. Maana sasa hivi hajulikani masika, hajulikani kiangazi.
Wala kivuli, wala vuli.
Mimi wala puli. Mimi bado nikamng'ang'ania. Wakati namuona kabisa Elinius ananipa hela nyingi za kutosha. Mbona Elinius? Umeona? Ananipa pesa nyingi za kutosha. Namwacha hapo. Ndipo mwanaume anapoanza kutengenezewa visa.
Kabisa.
Unatengenezewa visa mama, unanuniwa mama, mwanaume unanuniwa mama.
Mm.
Ukiingia mama, ukitoka mtu akikuangalia anakuona kama tutusa tu tu.
Mm.
Ehe, hatimaye sasa mimi nataka kwenda nyumbani kwetu. Kumbe kule kuna mwanaume anampa, na huyu mwanaume anayempa pesa hajui kama huku ndani kuna mwenzake anafanyiwa visa ambavyo visa hivi unajiuliza vimetokea wapi.
Anampagawisha. Kabisa.
Mapenzi huku tena moto moto. Bwana akimwita pia, bwana akifanya pia, bwana lakini kumbe wakati mwingine hizi vitu vinakuwa ni karma.
Mm. Mm.
Vinakuwa ni nini? Ni karma.
Karma inaendana na kadari.
Umenielewa?
Mm.
Ehe, pasi na mwenyewe kujua. Unaweza kweli mwanamke ukamchukua ukakaa naye muda mrefu, miaka 2, miaka 3, mama miaka 4, miaka 5, mshikaji akaambiwa, bwana shemeji sasa hivi anaishi na jamaa fulani, shemeji sasa hivi anaishi na mshikaji fulani. Sasa mwanaume ndo kengele inalia tena, kesho yake kama ya darasa 6 ama darasa 7 utajijua mwenyewe, ama darasa 3.
Mm. Kengele mapumziko.
Kengele ya mapumziko inalia kwenye kichwa chako. Ah, ndio maana kumbe alikuwa ananifanyia visa. Basi sawa. Huyu mwanaume haelewi, hajui 1 wala 11.
Wala 11.
Kumbe hapa mtukati mwanamke.
Kabisa.
Inafika hatua mwanaume mama, kila mnaposhika pashikamani. Kwa hiyo hapa nashika pangamana. Si kila mmoja anaweza akakuacha kapa. Kila mmoja akasema ah, umeenda nenda. Mwingine ndugu yangu ana Mungu wake anakaa chini anamlilia mwanamke yule kaondoka, mwanamke yule kafanya hivi, mwanamke siku mbili tatu mama, mwanaume naye mwanamke anaanza kukununia visa vituko.
Eh. Kina kuramba. Kabisa.
Kumbe kampata bwana mwingine.
Mm.
Habari ndo hiyo. Dakika ni 41, naomba turudi kusoma jumbe 2 3 kutoka kwa wadau, afu tutakuja kukumbusha tena, endelea kushiriki. Habari studio nime